Dozen Selection.
Ripoti zote za Dozen Selection tayari zimeshafika pa floor nambari 2 Shamo Tower, Dar es Salaam, Mbezi Beach, ambapo ukiwa na sura hii fahamu yale yote ya kimichezo yako mbele yako. Naitwa Malkia wa Soka Witness Flavian na hii ni DS Sports ndani ya Dozen Selection. Karibu sana wewe mwanamichezo ambaye unaendelea kufuatilia Dozen Selection, tuende kujuza yale yote ya kimichezo. Na siku ya leo bwana, mimi hapa nataka kukuletea celebration za watu watano, wachezaji watano ambao wanashangilia vizuri zaidi, na zile celebration, yani maana ya ushangiliaji inakuwa inamaanisha nini kimaisha, kwamba kila celebration inakuwa na maana yake. Je, wewe unafahamu? Na siku ya leo nimekuwekea watu watano mezani, unafahamu ni kina nani? Nambari 1 ni Cristiano Ronaldo, mwamba kutokea Madeira ya kule nchini Ureno. Lakini pia nambari 2 nitakusogezea Edinson Cavani kutokea Uruguay. Nambari 3 nitakuletea Medie Kagere striker kutokea kule nchini Rwanda ambaye anapiga katika klabu ya Singida Fountain Gate inayoshiriki ligi kuu ya hapa Tanzania bara. Lakini pia nitakuletea celebration ya Clatous Chota Chama Triple C kutokea Zambia ambaye pia anapiga katika klabu inayoshiriki ligi kuu ya Tanzania bara. Lakini pia nitakuletea celebration ya Gabriel Jesus ambaye ni mwamba kutokea kule nchini Brazil, ambapo vipaji vya soka pengine tunaweza kusema bwana vilitokea kule nchini Brazil. Unataka tuanze na nani? Mimi nakuletea Edinson Cavani ambaye atashikilia nambari 1 katika siku ya leo. Unaifahamu celebration ya Edinson Cavani? Bwana Edinson Cavani anakuaga na celebration fulani hivi kama anafyatua mshale pale ambapo tu anafunga, ila anakwambia ni muunganiko wa kabila lake, lakini pia jina la binti yake ambaye anaitwa India, ambapo wakati binti yake yule alizaliwa aliweza kumuita India, akiwa anamaanisha kwamba ni wenyeji wa asili ya watu wa kule Uruguay, ambapo Uruguay tunafahamu kwamba asili yao kubwa ni ya ufugaji pamoja na uwindaji, lakini uwindaji ndio kubwa zaidi. Kwa hiyo pale anakuambia anapokuwa anachomoa mshale anakuwa na dedicate watu wawili kwa pamoja, kwanza asili ya watu wa kwao, lakini pia anakuwa anamlenga binti yake mdogo kabisa ambaye anafahamika kwa jina la India. Huyo ndiye Edinson Cavani ambaye tumemshuhudia kupita kwa baadhi ya vilabu vingi na vikubwa, lakini pia ameshapita pale Manchester United akishiriki na klabu hiyo ya Red Devils, lakini pia ameshapita katika klabu ya Espanyol ambayo pia imeshuka daraja katika ligi kuu ya La Liga Santander, ambayo anashiriki ligi kuu ya nchini Hispania. Tumemalizana na Edinson Cavani nambari 2 na kusogezea Gabriel Jesus mwamba wa Kibrazil ambaye anapiga katika klabu ya washika mitutu wa London, Arsenal the Gunners. Bwana, main celebration ama yani ushangiliaji mkubwa wa Gabriel Jesus ni wa hivi. Ni simu tu zinaita. Watu wengi tumejaribu kufanya research wakawa wanasema bwana yule uoga celebration yake ya maisha hivi eti aliwahi kuachwa na mwanamke wake, alikuwa hampendi wakati ule anafanya kazi ya kupakapaka rangi katika mitaa ya kule Brazil. Kwa hiyo wakati amefika tu Man City, alipoona kwamba Gabriel amesajiliwa Man City, akampigia simu, ndo akawa mtu wa kwanza. Sio kweli. Tumejaribu kufuatilia interview na kituo kimoja cha television, Gabriel Jesus alifunguka na kusema kwamba ile celebration yake yeye huwa anamlenga mama yake mzazi, ambapo wakati Gabriel Jesus akiwa mdogo alikuwa anapenda kwenda kucheza cheza mpira, anatoroka, anacheza Ndondo Cup, lakini mama yake alikuwa hapendi kwa sababu Gabriel alikuwa anarudi nyumbani akiwa ameumia na vidonda. Mama yake akamwambia, mwanangu, mimi sipendi hicho unachokifanya. Lakini siku ya kwanza ambapo Gabriel alipokea simu na kwenda Man City, akala kandarasi kutumikia Man City, anakwambia furaha aliyokuwa nayo mtu wa kwanza kumpigia simu ni mama yake mzazi, anambia hello mae, nimepata kazi katika klabu kubwa Man City. Hiyo ndio maana halisi bwana ushangiliaji wa Gabriel Jesus Brazil ambaye anapiga katika klabu ya Arsenal sasa hivi. Tuweke pembeni Gabriel Jesus nambari 3 na kusogezea Triple C Clatous Chota Chama Elihambie Doru Mwamba Lusaka huyu hapa ambaye ameshakupiga katika vilabu vingi, amecheza Simba, akaenda RS Berkane, akarejea tena Simba. Mara nyingi tunakuwa tunamuona na celebration ya hivi. Ukiuliza watu wengi watakwambia Chama, anakuuliza mnanisikia? Sio kweli bwana. Clatous Chota Chama anakuambia maana ya celebration yake ikiwa anafanya hivi. Kwanza masikio mawili anakuambia when God is speaking, listen carefully like Job did in the Bible. Lakini anakuambia pia talking is very important but sometimes what you need is to listen and do. Akiwa anamaanisha kwamba pale ambapo Mungu anazungumza, basi ambacho unatakiwa kufanya ni kusikiliza na kufanya. Lakini pia wakati mwingine kuzungumza ni bora zaidi, lakini unachotakiwa kufanya ni kusikiliza na kutenda. Na hiyo ndio maana halisi kabisa ushangiliaji wa Clatous Chota Chama, mwamba kutokea kule nchini Zambia, lakini anacheza Simba Sports Club, timu ambayo inashiriki ligi kuu ya Tanzania bara. Nambari 4 Nitakusogezea Cristiano Ronaldo, mwamba huyu ambaye sidhani kama dunia ya sasa hivi kuna mtu ambaye hamfahamu Cristiano Ronaldo. Mwamba alizaliwa kule Madeira, Ureno. Cristiano Ronaldo anakuwa na celebration fanya celebration ni tamu sana, naambia bwana Cristiano Ronaldo anakuambia ile celebration yake alipewa na mashabiki, ile maana yake kwamba ni yes. Wakati ambapo ilikuwa ni mwaka 2013 akiwa anacheza na Real Madrid, alienda pre-season nchini Marekani ambapo alikutana na Chelsea. Ronaldo akafunga katika ushangilia, mashabiki wamalize yes, na ile su ni neno la Kispaniola ikiwa linamaanisha yes. Kwa hiyo Ronaldo akiwa anashangilia hivi, unakuta mashabiki wanakuambia yes. Ndio maana halisi pia ushangiliaji wa Cristiano Ronaldo. Na namba 5 siku ya leo mimi nitakufungia na kifaru cha Kinyarwanda, Terminator, the Bull Striker, Meddie Kagere. Anakuwaga na celebration yake fulani hivi ya kufumba jicho. Watu wengi pia nadhani hawafahamu nini maana halisi ya ushangiliaji wa Meddie Kagere. Meddie Kagere anakuambia maana ya ushangiliaji ni wake ni kwamba anakuambia ni the blind side, kwamba the real life of human being is on the blind side. Ndio maana huwa anapenda kufanya hivi, akiwa anamaanisha kwamba maisha halisi ya binadamu yako katika upande ambao ni blind side, means kwamba ile blind side wakati unapokuwa na watu wanaweza wakawa wanakufanyia mema wakati unapokuwa nao, wanazungumza mazuri yako, lakini wewe ukiondoka tu basi wanaanza kusema kwa mabaya, wanakuwa ni kama wanakunafikia. Kwa hiyo wewe unakuwa ufahamu kile ambacho kinaendelea kwa upande wa pili. Na hii ndio maana halisi kabisa ya ushangiliaji wa Meddie Kagere ambaye tunafahamu ni striker ambaye anacheza kwa msimu wa 6 sasa hivi Tanzania, misimu 4 akicheza na Simba Sports Club, misimu 2 na Singida, ambapo ndo msimu wake wa pili anaenda kuanza katika msimu mpya huu ambao anaweza kuanza wa ligi kuu soka Tanzania bara. Lakini akiwa Simba ameweza kufunga magoli 66 katika mechi zote za ligi kuu soka Tanzania bara. Tumemgusa Meddie Kagere, tumemgusa Cristiano Ronaldo, wengi wanapenda kumuita CR7, tumemgusa Gabriel Jesus, tumemgusa Triple C Clatous Chota Chama, lakini pia tumemgusa mwamba Edinson Cavani. Naamini pia hata wewe ambao unanitazama kuna celebration ya mchezaji ambayo unajua kabisa inamaanisha kitu gani. Ndoshie hapo kwenye comment niambie ni celebration ya nani na inamaanisha kitu gani. Kwa leo nikwambie tu mimi sina la ziada ndani ya DS Sports. Naitwa Witness Flavian, malkia wa soka. Unaweza kutufollow kupitia kurasa zetu za YouTube, tunapatikana kama Dozen Selection, lakini pia ukitembelea kurasa zetu za Twitter, Instagram pamoja na Threads tunapatikana kama Dozen Selection, lakini pia ukitembelea kurasa yangu binafsi napatikana kama Witness Flavian 24 kule Twitter pamoja na Threads na Instagram. Nikusihi pia uendelee kumfuata Tony News kule mjini Instagram, lakini ndiye ambaye amesimama nyuma ya kamera kisha kwamba mimi naonekana katika mwanga mzuri na muonekano mzuri kabisa. Asante sana.